Kuna mambo mengine ambayo huwa yanatokea baadhi ya watu na huwa nakaa chini na ninashangaa sana. Yaani unapata mtu una trust mtu ambaye umepatana naye mtandaoni, ya umepatana naye tu mtandaoni, labda ni kwa Facebook, ni kwa Instagram, ni kwa Twitter. Huyo mtu hamjakutana kabisa. Yeah. Sasa muna connect pale katika mtandao, muna exchange number, unaona? Mkisha exchange number, kama ni mume na mke, inafikia mahali paka ina turn to be a relationship ama a love affair. Juzi niliona story nyingine ya demu alikuwa anaelezea kuwa alipatana na jamaa ambaye huyo jamaa yuko huku Qatar. Kulingana na hiyo story yake, walipatana kwa mtandao. Sasa wakaanza kuchat kuchat nini na nini, wakageuziana contacts, si mpaka wakawa wapenzi. Walivyokuwa wapenzi sasa, haya, wakaendelea kuongea, kuchat in a period of 5 months, kama miezi 5. Sasa hapo mapenzi yamekolea kabisa. Huyo msichana pia naye yuko huku Gulf, naona. Sasa wakaendelea kuchat, kuongea mpaka sasa yule msichana akaa ameamini kabisa kuwa huyu jamaa is the right guy, waona, yaani akaamini sasa huyu jamaa ndio anaweza kuwa naye kama mpenzi wake. Walivyokuwa na chat hivyo kujuana, yule jamaa akamwambia kuwa unaonaje tufungue joint account? Akamwambia, akamuuliza yule demu, unaonaje tufungue joint account tuwe tuna save pesa zetu mahali pamoja, tuta set an amount every month tuwe tuna deposit kwa hiyo account. Naona sababu sasa mimi na wewe tushakuwa kitu kimoja, kitu changu ni chako na chako ni changu, unaona. Si demu akamwamini yule jamaa, wakaanza kudeposit kila mwezi 30K 30K, unaona, for a period of 5 months. Haya, sasa unajua pia watu wawili wakiwa pamoja lazima kuna ups and down, kuna siku za furaha, kuna siku za kukosana. So kuna siku walikuja wakakosana na huyo jamaa huko huko mtandaoni, yani mapenzi ni ya mtandaoni, hawajakutana kabisa, unaona. Lakini sasa yule demu amemwamini yule jamaa kiasi paka alikuwa ako na account, bank account. Sasa ile account akashare details za ile account na yule jamaa. Sasa yule jamaa pia naye alikuwa anaweza kuaccess ile account. You talk of the passwords, pin zote alikuwa amempatia yule jamaa. Sasa yule jamaa pia naye alikuwa anaweza kuaccess ile account. So wakaja wakakosana mara ya kwanza, wakakosana. Haya, baadaye wakasuluhisha hiyo issue ikaisha, wakaendelea wakaendelea hivyo. Baada ya muda wakaja wakakosana tena, unaona, walipokosana tena ikawa serious sasa. Yule demu akawa yuko suspicious, akasema hebu wacha a login kwa ile account aangalie kama pesa iko vipi, iko sawa. Kufika hapo kulogin kuangalia account balance, jamaa ametoa kila kitu, ametoa pesa yote, ametoa pesa yote na akamblock. So vitu vingine mimi hata huwa nashangaa, utaamini vipi mtu ambaye mmepatana kwa mtandao? Mtu ambaye mmejuana kwa mtandao Wacha tu muongee vitu za kawaida, hata kama ni mapenzi sawa, mnaweza ongeleshana hizo lugha za mapenzi, lakini kufikia paka unampatia account details zako, passwords, unaona, hiyo ni wewe mwenyewe unajiweka at a risk. Na mtu akiwa kona na zile details zako za account, wewe unakuwa kama mtumwa wake yani. Unaona, atakugaslight kidogo mkosane, ndio sasa awe anaweza akakufanyia kitu kibaya. Unaona, kama ni pesa yako aipore yote na apotee. No. Ama mapenzi ya mtandaoni mpaka watu wanatumiana zile picha za watu wakubwa, adult content wanatumiana, unaona. Sasa pale wewe umejiweka wewe mwenyewe captive. Sasa yule jamaa anaweza tumia hata hizo picha zake, picha zako kuku manipulate, unaona. Anakwambia kama hautanitumia hii pesa na kuanika vitu. Mara nyingi hizo stories zimekuwa online, unaona, watu wanapatana mtandaoni wanatumiana hizo mapicha, then mmoja wao sasa anaitumia ile picha sasa kumintimidate mwenzake, anamwambia kama hutafanya hivi na kuanika, unaona. So mapenzi ya mtandaoni kuna boundary yake ama kuko na limit ambayo ukivuka hiyo limit, sasa wewe mwenyewe hapo utakuwa umejiingiza cha kike, umejiweza, utakuwa mtumwa wa yule mtu ambaye ako na hizo details zako. So huyo demu walikuwa wana save pesa pamoja na huyo jamaa, jamaa aka withdraw hiyo pesa yote. Demu amerekodi video analia, ati sasa hata ana plan kuacha kazi arudi nyumbani. Sasa hata ukirudi nyumbani faida yake ni nini? Unaona, ndio ushakoniwa, jamaa shachukua pesa yako. Sasa ukirudi nyumbani, huko nyumbani unaenda fanya nini? It's better ubaki huku huku uendelee kutafuta pesa na uwe very careful, usiingie katika huo mtego huo tena. Sababu hata ukienda nyumbani kama bado wewe utakuwa unaamini watu wa mtandaoni, huko huko nyumbani pia kitakuramba. Utaamini mtu umpatie bank details zako, unaona, ama mwanze hiyo sijui tufungue joint account, wewe contribute na mimi contribute, at the end kinakuramba. Kwa hivyo yani hata mi naona angebaki tu huku Gulf. Kama huyo jamaa shamkoni, hiyo ishaisha, aendelee kutafuta pesa, unaona. Lakini sasa ukisema warudi nyumbani, hata huko sasa ndio unaweza enda pata disappointment kubwa zaidi, unaona. So mapenzi ya mtandaoni yako na limit. Kuna vitu bana wewe ukivifanya, hata mtu akisikiza hiyo story atakuuliza maswali mengi, unaona, atakuuliza maswali mengi. Ndio mapenzi ni mazuri, kila mtu anapenda, anatamani kuwa na mtu ambaye anampenda, lakini lazima kuwe na boundary. Usijiweke mahali ambapo wewe utakuwa victim, unaona, ama uwe mtumwa wa mtu. Yeye sasa ndo kusema anakuintimidate na sababu umeshare vitu sensitive kwake, unaona. So huyo demu nilimwonea huruma sana, nilimwonea huruma. Mapenzi ya mtandaoni wacha tu yawe ya mtandaoni. Kama Mungu atakuwa amewajalia mmekutana, well and good, lakini usivuke mipaka paka ya kupeana details zako, bank account, sijui unatuma hizo picha za adult content, utajiweka mwenyewe kwa ngori. Until next time, Peace.